Kenya waache tu bobu. Kenya hakuna kinachoshindikana.
Hakuna nchi ina wananchi wenye akili duniani kama Kenya. Hakuna nchi imebahatika kuwa na wananchi wenye akili duniani kama Kenya. Inawezekana ikawa serikali ya Kenya inaona ina wananchi wasumbufu, lakini mimi nakwambia nchi ya Kenya au taifa la Kenya limebahatika kuwa na wananchi wenye akili, wananchi wanaoijua haki yao na kuweza kuidai haki yao.
Binafsi nikikaa nikiangalia Kenya naona kama ni channel ya vituko mbinguni. Alafu hawa watu sio watu wa kawaida.
Ala, nimezaliwa hapa Kibera, nimelelewa, najua maisha ni kusema nini. Nilisoma form 4, nikaenda college, pesa zikapotea sababu ya Ruto ameingia kwa kiti 2022. We cannot entertain that. You have a child, maybe your child is in university, college. Mimi nilishindwa kusoma juu ya maisha kuwa ngumu. How can you treat us?
Kama hii ndio Kenya, mi nashindwa sana. How comes wazungu walicolonize wa Kenya? Walitumia njia gani wakawacolonize wa Kenya? Kama hii ndio Kenya yenyewe. Rais wao ameshindwa kabisa, hii ndio Kenya. How comes wazungu waliweza kuwacolonize wa Kenya? Kiaje, kivipi? Si sasa hivi sielewi, nimechanganyikiwa. Wakenya mnielezee how comes wazungu waliwacolonize vipi? Nyie ni wababe, nyie ni watu wababe sana. Tunashindwa sana sasa hivi mtu kuwacolonize wa Kenya. Ali ataanzaje kwanza kama rais wao hataweza kabisa? Yaani wazungu walianzaje wakacolonize wa Kenya? Walianzaje hivi? Si kama Watanzania sisi tunaweza tukakubali, maanake si ni wapole, lakini Kenya, how comes wazungu? Maanake hii ni damu inatembea kitambo, lakini bado.
Guys, welcome back to our YouTube channel. And of course, we are still trending all over the world and especially in East Africa and especially in Tanzania. Manze, those people wanasema manze, venye tuko na akili, venye we are genius, venye we are smart, venye we cannot, we are fearless, yani like Kenyans tu yani we eh? Na ni vitu zetu tunafanya tu. Like, jana tu nimeona mtu ana the other last time tuliona mtu akikula tear gas. Tena this time tena tunaona mtu anatumia tear gas juu kuwasha nao nini, mnasema tear gas ni ya 2020. You guys, kwani who are you? Yani like venye hiyo kitu inawashaga tu, like you don't even fear it. And this is the reason why Tanzanians wanaogopa and they are always shocked when they hear the word Kenya. Kwa sababu you guys are crazy. Hey! Nyinyi ni wanoma bana. Like you guys don't fear anything. Eh? Na mkiamua kuweka focus on something, mtaweka focus on something. Mimi najua hata serikali sahii ikienda tu kuweka meeting yao, like wanataka kuongeza kitu, they must think twice. They can't just go there and because they know Kenyans will, hey, they will come on them. And that is the reason why the thing is that Kenyans know their right. They have read the constitution and they are not afraid of anything. They are not afraid to fight for their own right. They are not afraid to fight for their own justice. Like unlike Tanzania, Tanzania unajua wanakuanga tu wamenyamaza. That's why they are shocked when they see all these things are happening. Ati Mkenya anaambia minister, wewe acha tu kuongea hivyo. Eh? With all due respect, watch the video.
Tanzania!
Baba.
E bwana, Watanzania hawaamini macho yao. Hawaamini kinachoendelea Kenya.
Kinachoendelea Kenya kwao ni maajabu, wanadhani AI.
Pigo tena zaidi. E bwana, siku ya jana kumekuwa na strike, ikaendelea ikakuwa maandamano, na watu walikuwa wanaandamana kwa sababu ya kupanda kwa bei ya mafuta.
Ndio.
Kwa mafuta yamepanda.
Naam.
Lakini bwana, ni kitu cha kawaida, hawasemi kitu. Lakini Wakenya wakajam. Sasa hilo si hoja, kwa sababu mmetuzoea tunaandamana, na kawaida mmezoea wanatuenjoy kwamba tunaandamana kwa sababu ya unga, wanasemaga tuna njaa.
Ndio.
Lakini jana akaona tumeandamana kwa sababu ya bei ya mafuta kupanda.
Ndio.
Na wakaona kwamba hakuna mtu aliyetoa gari lake ili lifanye public transport kwa sababu ya mafuta yamepanda, mpaka mafuta yashushwe.
Hiyo sio ishu. Ishu ni kwamba wanashangaa mtu anaongea mbele ya waziri akisema kwamba sivyo tulivyokubaliana.
Hawajaona kitu kama hicho.
Yaani wanashangaa sana.
Kwao ni kituko.
E bwana msikizaji, siku ya jana.
Dua, this time mapolisi hawakuwa na ubaya. Wengine wamegeuza kando ya gari ya polisi kiwanja. Tena hapo kwa polisi ndio wanaona ni hapo ndio kiwanja, hapo ndio place poa ya kucheza mpira. Eh? This time naye nimegundua kwa except hao macivilian na hao wa private, hao watu wa Subaru, hao hizo magari. Eh? Ndio nimeona wako na ubaya, lakini polisi wengine hawakuwa na ubaya. Mwingine anaambiwa aseme one term, na mpaka anasema enyewe mpaka unamuonea huruma. One term, baba wa mtu. Kenyans, I think we are not okay. We are not okay, Kenyans. Polisi ako tu one term, hadi unaona amenyenyekea. Anyway, enyewe Mungu azidi, tuombeni hii Kenya ikuwe ina change tu, tuombeni Kenya ichange.
Moto wa Wakenya uache kama ulivyo. Si Kenya waliandamana majuzi? Sijui ni juzi, sijui ni majuzi waliandamana. Bwana, matiagasi alipigwa pale. Mkenya mmoja akaokota tear gas moja. Kwenye kuisoma pale akakuta hiyo tear gas ni 2020. Aliwasha moto pale akasema okay, hayo mengine nisiongee, lakini kiukweli alivyoikuta ile tear gas ni 2020, kwanza akaanza kuivuta yeye, wakavuta na wengine. Baada ya hapo akaja akamuwashia sigara mwenzi kwa kutumia hivi mnaujua moshi wa tear gas? Maana mnaweza mkasema labda naongea kitu ambacho mnaujua moshi wa tear gas. Tear gas huku Tanzania tunasema mabomu ya machozi. Kwa huku Tanzania sisi tunasema mabomu ya machozi. Ukali wa mabomu ya machozi ule unaoingia machoni, mwenzako anavuta kama sigara. Yaani mwenzako anavuta kama sigara na hahofi chochote na analaumu tu, oh, sijui tear gas za 2020 sisi tunataka mtupige na tear gas za 2026, za 2020 zisha expire. Akawa anavuta alafu anamwashia mwenzie. Oya, kuna watu wamepinda. Sisi hapa Tanzania kuna watu tunasema wamepinda. Nyie hebu nendeni kanisani tu. Nyie ni warokole.
Reject! Reject! Enda Mungu akusamehe dhambi zako. Just be safe, just be safe.
Sasa vile tunaongea kuna msako moja deadly sana huko Mwihoko. Sasa vijana wawili, mmoja alichukua bunduki ya polisi akatoka nayo Siaka. Mwingine alikuwa ameshikwa na polisi akiwa na handcuffs akatoka nazo Siaka. Sasa vile tunaongea polisi wanatafuta bunduki yao na pingu huko Mwihoko. Alafu wamesema mtu mwenye atapata vijana wawili atapewa shilingi 500,000 za Kenya. Mimi nataka kusema hivi, mapolisi ni watu ambao wanalala kwa kazi. Itakuwaje mtu anakunyang'anya bunduki alafu anatoka nayo Siaka na wewe uko pale? Alafu itakuwaje tunafunga mtu pingu? Kwanza unafunga mtu pingu ya nyuma, alafu mtu anatoka Siaka anakuacha hapo hivyo na anaenda na pingu. Hiyo ni kitu ambayo hatuwezi kubali. Mimi nataka kuambia mapolisi mwache kuchukua hongo na mwache kushinda. Kazi yenu tu ni kuchukua hongo na kupiga wananchi. Hiyo ni point ama si point?
Kenya wameandamana tena. Yaani Kenya wameshaandamana tena. Swala la mafuta kupanda bei limefanya Kenya waandamane tena. Na saizi haishtui kusikia eti oh, Kenya wameandamana. Haishtui. Yaani tunaona kawaida tu. Na wao yamekuwa kama ni maisha yao. Yamekuwa kama vile ni maisha yao. Yaani kwa namna moja ama nyingine. Taharuki. Washaandamana tena huko, mafuta yamepanda bei. Alafu kuna wale wengine sasa. Mungu saidia jamani. Haishtui saizi. Ukisikia Kenya wameandamana, yani mtu hata hawazi. Wameandamana.
Yaani imekuwa ni maisha ya kawaida kwa Wakenya na sisi wengine wa pembeni kwenye nchi yao, yaani tushaanza kuona hao ni maisha yao bana kila siku.
I'm telling you ni mbaya by the way. And guys, by the way, you can always support our YouTube channel through the till number on your screen, 3652967. Unatuma anything, 10 bob, 100 shilling, 1000, 5000. I'll appreciate, manze. And thank you so much for those who are supporting, manze. I really, really do appreciate. Yeah. So Watanzania bana, relax, inafaa mkuje lessons huko. You should read the constitution. That is number one. Mjue right yako as a citizen, as a Kenyan citizen, as a Tanzanian citizen, you should read the constitution. Na kama constitution haiwafavor, you should fight. First of all, unajua Tanzania issue yenyewe wako nayo ni, I think, ni constitution. Constitution nayo imewafinya sana. The first thing they should know and they should do is to change their own constitution. That is the thing. The problem is now, huko ni mbaya, huko naye wakijaribu watafinywa kufinywa. Hata huku Kenya si ati, by the way, si ati Kenya tufinywangi. Tunafinywanga. Ni vile tu sisi tuko more courageous. Mtatufinya na bado kesho tutatoka. Mtatufinya na bado next time tutatoka. That's the difference between us. Unajua hao walifinywa, eh? Yeah, by the way, yeah, that is the point. Tanzanians, msiogope sana. It's good to fight for your own right. And with the whole world, Kenyans unajua tunakuwaga number one. Otherwise, tell me your opinion down there on the comment section. Don't forget to subscribe. Don't forget to like, and of course, don't forget to support the channel through the till number 3652967. See you in the next video. Mimi nawapenda sana. Kenya, Tanzania ni